Simu zangu mimi huzioni, si ndio maana yake? Nakupigia simu muda wote. Huzioni au? Eh? Huoni simu zangu nazokupigia? Au upokee simu zangu sasa uko na bwana wako umekaa naye mtaani hapa mchana kutwa na unazurura naye?
We kelele wewe. We kelele wewe. Naomba ukelele kabisa. Yaani kama kuzungumza zungumza na mimi. Kuhusu mabwana wangu hawakuhusu kabisa, au mabwana zangu hawakuhusu. Alafu kuhusu huyu, naomba umwache kama alivyo. Hakuhusu. Wewe una shida na mimi, zungumza na mimi, sawa eh?
Wewe una akili timamu kweli wewe? Wewe ni mama watoto wangu Husna. Eh? Wewe ni mzazi mwenzangu. Ninapokuta umekaa hapa unamaanisha nini? Au unalingia uchi kinyago chako hapa mtaani kwangu?
Leo sasa ndio umejua kama mimi mama watoto wako, si ndio? Eh? Leo sasa umejitambua kwa mimi mama watoto wako kwa sababu huyo mtoto nimekuletea nyumbani kwenu. Wakati upo kwangu mimi ulikuwa na nani mbwa? Eh? Ulikuwa na nani mbwa au? Eti unaona watoto wangu. We kichani ni wewe. Wewe hujielewi eh? Naomba unisikilize. Hizo tabu unazozipitia wewe hizo na ndio mimi nilizokuwa nakutana nazo. Wakati na mimi nilipokuwa nakupigia simu unaziangalia uziokoti, na mimi sasa ndo zamu yako. Tena naomba unisikilize. Kuhusiana na huyo mtoto yupo kwao, hayuko polini. Nipate pressure ya nini? Si yupo kwa babake au? Au yuko wapi?
Husna, usinichukulie mimi poa. Mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana Husna. Usinilingie huyu ambaye kavaa kikofia kofia chake kama ganda la njiwa.
We kelele wewe. We! Sasa ukitaka kwenu wakusahau, hebu jaribu kwanza kitu chochote kuhusu.
Afu
Wewe kwenu watakusahau. Tena watakusahau kabisa.
babu. Oa mjomba, tena usiongee chochote. Yaani usiongee chochote, mimi nakwambia ukweli.
Yaani usije ukajichanganya.
Huyu ni mwanamke wangu. Huyu ni mama watoto wangu. Usimame mtaani hapa kila mtu anakuona unavimba wewe kidume. Oa.